Nimeona ule mwonekano wa Diamond, zile nywele zake ambavyo anazining'iniza. Of course watu wengi wameweza kumfananisha na msanii wa Nigeria Asake, au sio? Nikasema nikutana na Abu, ilibidi swali nimuulize. Mzangu, kwa nini umemfananisha mwanamuziki wetu na Asake?
Hapana, sio nimemfananisha, sema watu ndo wanaongea hivyo, ila hakuna ukweli wowote kuhusu hicho kitu. Sema tu wabongo wanakuwa wanashinda tu huko, ni wagumu yani kuelewa, lakini Diamond huwezi kumfananisha Diamond na huyo msanii.
Yes bwana, ni ndani ya Mpalla Update na nichukue time yako hii hapa kukukutanisha na Abu Kiz, au sio? Huyu jamaa huaga anatisha sana kuhakikisha kwamba wasanii wanakuwa na mwonekano mzuri kwenye upande wa kusuka nywele, dreads, locks. Jamaa anatisha sana na anarekebisha vizuri sana, na ni mtu ambaye anarekebisha kichwa cha mwanamuziki Diamond Platnumz kukaa katika mwonekano mzuri. Zile dreadlocks ambazo unaziona Diamond Platnumz ameziweka kichwani, Abu Kiz ndiye ambaye anafanya unyama ule pale. So nimekutanisha naye hapa, nataka tupige naye story kuhusiana na mambo mengi ambayo anafahamu yeye kuhusiana na Diamond Platnumz na wasanii wakubwa ambao wamehakikisha kwamba wanakuwa na mionekano mizuri sana kichwani. Abu, mambo vipi?
Safi mzee wangu.
Unyama.
Kinyamwezi.
Sasa nakwambia kwamba tumejitafuta na tumejipata. Abu, umejipata?
Kinyamwezi tu. Kinyamwezi.
Mbona kinyonge sana, hujajipata nini?
Hamna, bado tunaendelea kujitafuta. Tutajipata soon tu.
Okay, lakini simu zinaita, au sio?
Mungu anasaidia yani. Jah bless yani.
Okay. Nataka nifahamu Abu, aina ya nywele hizi dreadlocks ambazo wewe unazitengeneza, au sio? Waga inachukua muda gani kuhakikisha kwamba msanii maybe amekaa poa? Maybe unakutana na msanii umeandaa kazi zake, inachukua muda gani kuhakikisha kwamba nywele zimekaa kichwani na unasema kwamba yes, hapa mpendeza?
Inategemea kwa sababu kila mtu ana option yake. Kwa hiyo huyu labda anataka kuweka muonekano huu, huyu anataka kuweka muonekano huu, huyu anataka kuweka kala hii. Kwa hiyo inategemea. Labda watu, kuna wasanii wengine ambao tayari wanazo dread zao, ila kuna wengine ambao wameweka extension, labda mtu ameunganisha, lakini pia anakuwa na muonekano mzuri pia. Kwa hiyo kila mtu ana perception zake na wewe mwenyewe unavompangia. Kwa hiyo bwana, labda kwa mfano labda anaweza akamchukulia labda S2kizzy labda na dread labda ndefu vile. Kwa hiyo mpaka yeye kashaamua kufanya vile, kwa hiyo kashafikiria vitu vingi na kashapangilia vitu vingi kwamba nikiwa na muonekano huu kwa kipindi fulani itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nitamtafuta nani, nitamtafuta mtu fulani, bwana idea hivi imekaeje? Au wewe una suggest nini? Ah, kwa muonekano wako itakuwa hivi na hivi. Ndio inavyokuaga.
Okay. Unakuta sometimes tunaonaga wasanii unaweza kumwona leo ana nywele fupi tu, lakini baadaye tunakuta kwamba ameweka hizi dreadlocks na nywele zake zimekuwa ni ndefu, au sio? Hivi hizi nywele zinakuwa ni nywele ambazo unanunua dukani unazirekebisha, ama ni nywele ambazo tayari zishakuwa za mtu zilikatwa?
Sasa hapo kunakuwa na option nyingi, ila wasanii huwaga naekaga sana nywele zinakuwaga original, ni natural. Kwa hiyo sometimes kwa sababu type za nywele ni nyingi, kwa hiyo unaweza kaeka extension labda ni za nywele original, au anaweza kaeka human texture hair zile ambazo zinakuwaga mtu anaweza kanunua kutoka nje, kwa sababu zile bongo hakuna. Kwa hiyo lazima uagizie nini from abroad, ukishaagizia ndo anakuwa unamweka. Kwa hiyo unaweza kuingiza kala yoyote.
Okay, juzi hapa Abu niliona clip fulani hivi unamrekebisha nywele mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Hasa zile nywele ambazo zina muonekano fulani hivi wa njano njano. Nataka nifahamu ile ni style ambayo wewe ulipanga umweke vile toka mwanzo kabisa huko, ama yeye ndo alisuggest kwamba nataka nywele za aina fulani, akakutafuta Abu ukarekebisha na ukaenda kuzifunga?
Kwa sababu yeye ni msanii, kwa hiyo lazima awe flexible. Umeona, huwezi ukamweka style ambazo zinakuwa complicated, kwa hiyo ni uongo. Kwa sababu kuna show, kuna nini, kuna event nyingi, kila muonekano na kila style ina muonekano wake. Labda anaweza akavaa suti, kuna picha ambazo kapiga kavaa suti, kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo kwa yeye mwenyewe anavyotakaga. Labda kwa kipindi hichi mimi nataka nywele zangu zikae hivi, zikae waves, nibane labda tatu, nibane au mbili au nini. Kwa hiyo tuwaga tunapangiliaga kabisa kwamba okay, this time itakuwa hivi, event yangu itakuwa hivi, anakuwa anani inform mapema.
Nimeona ule mwonekano wa Diamond, zile nywele zake ambavyo anazining'iniza. Of course watu wengi wameweza kumfananisha na msanii wa Nigeria Asake, au sio? Nikasema nikutana na Abu, ilibidi swali nimuulize. Mzangu, kwa nini umemfananisha mwanamuziki wetu na Asake?
Hapana, sio nimemfananisha, sema watu ndo wanaongea hivyo, ila hakuna ukweli wowote kuhusu hicho kitu. Sema tu wabongo wanakuwa wanashinda tu huko, ni wagumu yani kuelewa, lakini Diamond huwezi kumfananisha Diamond na huyo msanii. Umeona, kwa sababu lazima tujivunie sisi wenyewe Diamond ni msanii mkubwa ambaye kafanya vitu vingi hapa Bongo.
Na nataka nifahamu ile choice ya kuweka zile nywele ilikuwa ni ya kwake Diamond Platnumz ama Abu Keys wewe ndio ulisema kwamba nikikuweka hivi itakuwa ni unyama?
Nywele kwa sababu ndo kama hivyo nilivyokuambia, kunakuwa kuna choice. Labda mtu anataka kuweka nywele ndefu, labda kuweka kala hii, kuweka kala hii, kuweka kala hii. Kwa hiyo anakuwa tayari tushaweka perception za kala na kila kitu na styles. Kwa hiyo inategemea na yeye mwenyewe choice zake ambazo anataka. Kwamba anataka muonekano huu na event fulani hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndio inapokuwaga hivyo.
Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na masuala ya mitindo, au sio? Mtu anataka muonekano huu, mtu anataka muonekano huu. Ushaipata malalamiko kwamba Abu msanii amekupigia simu, umemuonyesha kwamba nataka nikuweke muonekano huu itakuwa poa zaidi, ukamweka huo muonekano baadaye akaanza kupewa request kwamba hujapendeza, lawama zikawa nyingi sana kwako?
Hapana, haijawahi kutokea. Yaani haijawahi kutokea. Kwa sababu yani huwaga tunapangilia bila kufanya, lazima ufikirie, kwa sababu wale ni watu ambao wanaangaliwa na watu wengi. Watu wengi wanawatafuta, sio Bongo tu. Yani all over the world watu wanawaangalia, wanawafuatilia. Kwa hiyo na wewe unakuwa uko makini katika kufanya kazi pia. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatengeneza dread pia, wapo wengi. Lakini kutokana na kazi pia watu wanakufuatilia hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo ukipata opportunity labda unamtengeneza mtu, ndio inapokuwaga hivyo, labda unamweka style hii, unamweka style hii, lakini huwezi kumtengeneza mtu afu hatopendeza afu baadaye ukapata lawama. Lazima muweke agreement kabla hajaenda kwenye show au kwenye nini. Ndio inapokuwa.
Okay. Nataka nifahamu kufanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz ilitokea ni siku ile ama ni muda mrefu tu, ama kila Diamond anapotaka kurekebisha nywele huwa anakutafuta?
Diamond nimeanza kufanya naye kazi tangu mwaka jana. Stukizi ndo alini contact na Stukizi kwa sababu alikuwa anataka kuweka dreads. Kwa hiyo nikaenda kumwekea kule kwa Diamond. Nilipomwekea kwa Diamond ndo akaniona, ndo nikaanza kufanya naye kazi siku hiyo hiyo. Kwa kesho yake tena nikapigiwa tena simu. Kwa hiyo ikawa ni endless. Event nyingi sana nilikuwa namtengeneza. Sema tu ndo kwa sababu nilikuwa sijawahi kupost kwa. Lakini nimeanza muda mrefu kumtengeneza. Yeah.
Nataka nifahamu, watu wengi wanamsifia sana Diamond kwenye kufanya naye biashara kwamba ukifanya kazi na Diamond of course manufaa yanapatikana, hata pesa ambayo anaitoa inakuwa ni nzuri. Kwako Diamond ni mtu aina gani jinsi ulivyofanya naye kazi? Ni mtu ambaye anazungumziwa kwenye mitandao kwamba ni jamaa fulani hivi, mtu wa kukunja, ama ni mtu poa sana?
Na Diamond yuko fresh. Yaani ukifanya naye kazi na anaelewa the real meaning of hustle. Kwa hiyo yani kwa sababu yeye naye pia ametoka maisha ya chini. Kwa hiyo anaelewa, yani anaelewa jukumu lake kwako, kwa kila mtu ambaye anafanya naye kazi. Na kila mtu anamlipa kwa nafasi yake. Kwa hiyo kama yeye ni mtu wa nywele utalipwa kwa nafasi yako, kwa sababu this is business. Kwa hiyo nafanya naye kazi, najua ananilipa, ndo maisha yanaenda, ananilipa vizuri tu. Umeona? Yeah.
Na vipi toka kufanya kazi na Diamonds na ile clip ikapostiwa, simu saizi ziko vipi?
Kwa sababu wabongo wanapendaga kuaminishwa vitu, kwa sababu kuna before pia kuna watu walikuwa hawaniamini. Lakini nilivyoanza kupost hivyo labda zile clips zile ambazo nilikuwa niko naye, ndo at least business imekuwa fresh, kwa sababu watu simu zinakuwa ni nyingi, kwa watu washaona kabisa, okay, kumbe mtu fulani anafanya kazi na mtu fulani. Kama mtu fulani anamwamini, ndo mazingira yanakuwaga hivyo. Kwa hiyo simu ni nyingi, sio za Bongo tu, nyingi. Kuna watu ambao wanaishi hata nje ambao wakija Bongo lazima wanitafute kupitia yeye. Kwa hiyo at least mambo yamekaa fresh. Yeah.
Nataka nifahamu ni msanii gani ambaye unaona kabisa kwamba hajaweka dreadlocks, lakini ukimwangalia unasema kwamba nikimtengenezea nywele na nikimweka katika muonekano fresh hivi atakuwa ni unyama sana, lakini yeye hajaweka. Ni msanii gani ambaye maybe unatamani tena urekebishe kichwa chake?
Sasa huwezi kurupuka kufanya kazi na mtu wakati kila mtu ana mipango yake na choice zake. Asilimia kubwa watu wananitafuta mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kuweka mazingira ya mimi nitaki kufanya naye kazi wakati huwezi jua yeye plani zake na goals zake kwa kipindi hicho. Anataka kuweka muonekano gani. Kwa hiyo kama yeye akifika muda atauhitaji wa kuweka muonekano fulani ambao utahusiana na nywele, mimi mwenyewe nitakuwa na option zangu, bana, kwa nini bro usingeweka hivi hivi? Ndio zinavyokuaga hivyo.
Okay, nafahamu kila mtu atakuwa na imani yake. Sorry, nataka nikuulize hili swali. Na kila mtu anakuwaga na imani yake. Kuna baadhi ya watu ambao wakienda saluni kushave wanataka zile nywele zake, akisha shave wanaondoka nazo. Umefanya kazi na wasanii wengi sana. Umeanza kufanya kazi na S2 Kids na wengine maybe ambao hujawataja saizi kwa Diamond. Unavyowarekebisha vile unavyowakata nywele, kuna baadhi ya nywele zinadondoka. Imani zao zinakuwaga vipi kuhusiana na zile nywele ambazo zinadondoka? Wanaamini katika ushirikina kwamba Abu akichukua nywele zangu atanibia nyota.
Mimi siaminigi katika hilo, mimi namwamini tu Mungu. Kila siku nafanya ibada, namwamini tu Mungu, nafanya kazi na watu tofauti tofauti, na sio Diamond peke yake, watu wengi tu wasanii wakubwa nafanya nao. Kuna S2kizzy, kuna Naril, kuna wapo kina Poshi hao, watu wengi, yani ni wengi, yani asilimia kubwa sana watu ambao ni wa industries wa kiume ambao wana muonekano wa dreads wengi huwaga nawatengeneza.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu pia umebase tu kwa wasanii ama hadi kwa watu wa kawaida, sababu watu wengine wanaweza kana wakaogopa kwamba Abu kamtengeneza nywele Diamond bana, mimi nikienda pale nitashindwa ku afford.
Hapana, price ni za kawaida tu zinajulikana. If you need a service, labda maybe home service, price zake zinajulikana. Kama unahitaji kuja saluni, price zake pia zinajulikana according to service. Kwa hiyo ni kawaida tu yani, haina sababu kwa sababu nimefanya kazi na mtu fulani ndio hivyo kwamba inatokea mazingira. Hapana, kazi ziko vile vile kutokana na perception zangu na price zangu ambazo jinsi mwenyewe nimejipangia kwamba huduma fulani kiasi fulani, huduma kiasi fulani. Kwa hiyo it's simple. Lakini mimi nafanya kazi kwa watu wote kwa sababu tu nipo kwenye industry kwa sababu ya S2kizzy. Kwa hiyo hao watu kuwapata inakuwaga ni simple kwa sababu mimi mwenyewe najua siwezi kufanya kazi na mtu fulani wakati mimi sijui chochote. Kwa hiyo mimi mwenyewe kakangu nitakuwa nitamwangusha. Kwa hiyo lazima mimi mwenyewe niwe the best. Na kumtengeneza Diamond sio rahisi kwa sababu kuna watu wengi. Kwa hiyo sio rahisi kama unavyofikiria. Umeona? Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe vizuri. Umeona? Ukisema kwamba ufanye kitu ambacho ni cha kawaida, utapata nafasi watu wengine pia hivyo. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uwe the best pia. Uwe unafuatilia vitu kila siku yani. Kwa hiyo unajua kabisa, okay, kwa muonekano huu nitamweka hivi, style hii hapa itamfaa. Okay, bana Bigi, style hii unaonaje? Hivyo ndo kazi zinavyokuaga.
Okay, nataka nikurudishe hapa nyuma. Tushazungumza the way ambavyo umefanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Nataka nikurudishe hapa nyuma, au sio? The way ambavyo ulikutana na Diamond na kuanza kufanya naye kazi masani mwaka jana, ilikuwaje jinsi ambavyo ulikutana naye?
Yani before nilikuwa nishawahi kumwambiaga S2kizzy, umeona, lakini it's not easy kwa S2kizzy yeye kunipa opportunity hiyo, umeona. Kwa hiyo lazima anajua uwezo wangu ninavyofanya kazi, lakini at the end of the day, mi the day ambayo nimemeet na Diamond nilikuwa na furaha kwa sababu ni msanii ambaye ninamkubali yani, umeona, namkubali kama anani influence kama kijana mdogo ambaye anapambana, na nilikuwa naona progress zake since day one. Nilikuwa namfuatilia kitambo. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana siku ambayo ya kwanza ambayo nilikuwa nafanya naye kazi, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo nikahisi siku ya, kwa sababu the way hizi ni kazi, unapomtengeneza mtu siku ya kwanza, kama hukumtengeneza vizuri huwezi kupigiwa na simu au huwezi kufanya naye tena kazi kwa sababu anajua huu uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo the way unavyozidi kufanya kazi, wanavyokutafuta, anakupigia, anakuambia hey, kesho muda fulani hivyo naika appointment tunafanya kazi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, siku ambayo unaenda kufanya kazi na Diamond, ulitanguliza kwanza bei mbele kwamba kwa sababu na Diamond basi lazima nilipe kiasi fulani, ama ulitanguliza kwanza kazi kwamba lazima aonekane afu yeye atanilipa kile ambacho kwa muonekano huu atajisikia namna gani ambazo anaweza kulipa?
Hapana, Diamond naye ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo yeye anaelewa. Umeona? Yeye anaelewa kila kitu. Umeona? Lakini kuhusu price analipa vizuri tu.
Tunaweza tukataja hapa likupa labda milioni ngapi?
Hapana, siwezi kutaja.
Okay.
Ila this is business. Na kwani mimi ni peke yangu ambaye nafanya kazi na Diamond? So watu wengi wanafanya kazi na Diamond. Kwa hiyo kila mtu analipwa kwa nafasi yake. Kuna mafotografa, kuna watu kibao, kila mtu kwa nafasi yake analipwa. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, mimi mwenyewe nitaenda nitafanya naye kazi, watanilipa, maisha yanaendelea. Umeona? Ndio hivyo.